Msuva weka ndani kule, aka vizuri Said Abdi. Ufudu Fuluzuru Maganga, nafasi nzuri kabisa kuandika bao. Mwenye Haji Mgwali anaenda kuinusuru timu yake Dar es Salaam Young Africans.
Sana. Ukiangalia kwa mbali unaweza ukaona kuna kama ni makosa, lakini hapana, hakumgusa yule, isipokuwa katika movement za ukabaji nafikiri alikuwa unfair, sio kama amemgusa.
Angegangamala Hede Charles
Ndio haswa ambacho nafikiri angefanya, labda ametake advantage kwamba kutokana na eneo alilopo mwamuzi anaweza akatoa fair akampa penalty.
Ikona weka juu kule, Deo Munishi baki hapo hapo chini. Wachezaji wetu wa Kitanzania wakiruka mara moja akigongana na mtu tu anabaki kwanza.
Baki anatathmini yaliyotokea.
Alisafiri kweli kweli.
Kipindi kirefu naona mwalimu Pujin na Mwambusi wanajaribu kumtumia Deo Munishi baada ya
Atali Busungu anakosa nafasi ya bao la wazi kabisa.
kujiamini kwa defense ya Mgambo kutaka kuleta madhara. Na Busungu mimi nafikiri amefanya haraka sana kwa sababu alikuwa bado ana nafasi ya kuendelea kwenda ili kumuona vizuri goalkeeper, lakini cha ajabu, pamoja ndiyo alikuwa na lengo zuri, lakini bado goalkeeper alikuwa bado yuko golini, sio kama goalkeeper ametoka. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya nafasi, na nafasi kama zile ukishindwa kuzitumia haziwezi tena zikapatikana tena. Endapo itapatikana haitokuwa nani ya wazi kama ile
Malimi Busungu, ilikuwa ni nafasi nzuri kabisa.
kabisa. Ni nafasi ambayo ni clear, watu wanasema clear chance, ni 1-0 0 yeye na goalkeeper
Kwa maneno ya kishabiki labda unaweza ukasema kama kawaomba radhi Mgambo,
kwa kitendo
lakini maanake ni timu yake ya zamani. Na bwana jamaa atakuwa aliogopa kuwafunga hawa.
inaweza ikatafsiriwa hivyo, lakini kwenye mchezo wa mpira yote na yote unachotafuta ukiwa kwenye timu ni mafanikio.
Hatari. Msuva weka ndani kule kwenda Saidi Abdi. Saidi Abdi amekuwa akicheza vizuri na eneo lake, mara chache tu amekuwa akipotea. Fite Kamusoko, Deus Kaseke, Kaseke tena, Kaseke jaribu kuweka ndani kule, Malimi Busungu, Atali Fuluzuru Maganga, goal kick. Kevin Ondani kampira juu, Chande Fudu Ngoja Chande, mpira umetoka.
Toka mapema.
Anachokifanya Chande, ile sprinting yake ni ya kwenda kumaliza kabisa. Mwamuzi atachoamua chochote yeye atapokea.
Kweli ni mchezaji mwenye spidi sana sana wakati wowote ule. Mchezaji mwenye spidi, ni wachezaji waandamizi kwenye timu ya Mgambo. Hizi nafasi ambazo wamezipata Yanga wameshindwa kuzitumia, inaweza ikaja ikawa hatari baadaye wakajuta.
Ni nafasi tatu za wazi. Tabani Kamusoko, Vincent Bossou na Malimi Busungu.
Ziji tena.
Paga Salim kabla kurusha mpira anatoa maelekezo kwanza kwa wachezaji wenzake, anawapa hamasa ya kutosha.
Ni kweli. Mchezaji ambaye ametulia, ana nidhamu ya mchezo ndani ya uwanja pia nje ya uwanja, na yuko makini katika kufanya kazi yake na hasa katika eneo la ulinzi.
Anasema mpira uendelee kuchezwa. Thabani Kamusoko uvutwa bega, tayari mwamuzi amepuliza kipenga. Anachokifanya ni kumwita tu Salum Kipaga, mgeuka, anamuonya kwa kadi ya njano. Inabidi achunge aina yake ya uchezaji kwa sababu Yanga wanashambulia sana. Sasa kama mlinzi wakati unaonywa inaweza ikawa ni tatizo.
Tayari nafikiri ni kadi ya njano pale. Nafikiri tayari amebakia na kadi moja ambayo inaweza ikatoka, ya pili ya njano ikawa ni red card, utatoka nje. Itategemea kosa ambalo amefanya. Lakini hakuna replay card kwamba utapewa tena kadi nyingine zaidi ya kutoka nje.
Thabani Kamusoko yupo hapo pamoja na Mbuyu Twite, wote ni wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu. Labda tuangalie nini ambacho kinaweza kutokea hapa. Musoko Taban, kwa ni mpira mwepesi. Pango kama hii ni mipango butu. Unapopewa mpira kama ule, ile ni zawadi, inabidi uitumie vizuri, uonyeshe kama kweli umepokea zawadi.
Sijui nini kilikuwa wanataka wafanye. Taban Kamusoko na Mbuyu Twite nini sijui.
Manake hata ukisema inawezekana upati jibu, kwa sababu hakuna taswira yoyote ilionekana kuna kitu cha maana kilitaka kufanyika.
Huwezi kupata jibu. Ambayo ilikuwa inaonekana.
Busungu, Msuva, Msuva weka ndani, Juma Abdul, kona.
Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili. So bado timu zote zinajaribu kupressing mashambulizi na kuwa makini katika ulinzi.
Simon Msuva piga kona kule, hatari bado. Vincent Bossou anaenda kugongana na Saidi Abdi. Hakika lazima agaegae.
Si kusudio kwa kweli la kumkanyaga, isipokuwa ni katika harakati za kufunga.
Pigwa kichwa, alienda kuivaa mikono
Yeah.
ya Saidi Abdi. Kesho kutakuwa na mechi ya watani hapa, African Sports dhidi ya Coastal Union.
Coastal Union. Yeah. Kila watu wakiwa na matokeo tofauti African Sports.
Wanapokutana mara nyingi sana nasikia kashikashi zinakuwa nyingi.
Toka 90 nafikiri Sports ilishuka mwaka 90, 1990, na imepigania kupanda, imepanda, lakini bado matokeo yao sio mazuri timu zote. Sports ni ya mwisho ikiwa na alama 3 katika michezo 9, ikiwa imefumania nyavu mara moja. Kwa hiyo ni matokeo mabovu. Coast ana alama 7 katika michezo aliyocheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mtu anaitazama katika hali tofauti, lakini yote na yote ni taswira ya ushindani kati ya African Sports na Coastal Union.
Hili ni tukio ambalo Vincent Bossou alienda kumgonga Saidi Abdi.
Ilikuwa katika harakati nzuri za kuweza kufunga, na kipa alikuwa katika harakati nzuri sana za kuweza kuokoa. Timu ya Mgambo Mwalimu Bakari Shime ameijenga na hasa kwenye walinda milango.